Hamjambo na karibuni. Leo tutajifundisha kazi mbalimbali. Katika sekta fulani fulani kuna watu ambao wanafanya kazi mbalimbali na wanatoa huduma mbalimbali. Tazama picha hizi. Kuna daktari, mlinzi, mpishi, wakili, dereva, mhasibu na watu wengine wengi ambao wanafanya kazi tofauti tofauti. Tutazame majukumu ya watu hawa. Dereva huendesha magari, daktari hutibu wagonjwa, mlinzi hulinda nyumba, mpishi hupika chakula, wakili hutetea watu na mhasibu hutunza na huweka pesa. Tutazame hii huu, maana yake ni nini unapoweka mwanzoni mwa kitenzi? Huu huonyesha hali ya mazoea. Mfano, tunajua dereva anaendesha gari, lakini kama anafanya kazi hiyo kila siku itabadilika na kuwa hali ya mazoea, yani kawaida, kila siku yeye anafanya hivyo. Kwa hiyo itakuwa dereva huendesha gari. Hali ya mazoea huundwa kwa kutumia huu mwanzoni mwa kitenzi. Tazama mifano ya vitenzi. Kutetea, tunajua wakili anatetea, itabadilika na kuwa hutetea. Kutibu itabadilika na kuwa hutibu. Kulinda itabadilika na kuwa hulinda. Kutunza itabadilika na kuwa hutunza. Sasa wakati wa mazoea unaweka huu mbele ya kitenzi. Tuangalie vitenzi vya kila siku. Mfano, kuamka, kupiga mswaki, kula, kulala. Vitenzi hivi tunavifanya kila siku. Ukivibadilisha katika hali ya mazoea vitakuwa nini? Mfano, kuamka itabadilika na kuwa huamka. Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Tutazame mazoezi zaidi. Taja kazi ya watu hawa, nambari ya kwanza mpaka ya sita. Uniandikie hapo chini katika sehemu ya maoni. Tukiendelea mbele, linganisha kazi ya watu hawa na maneno yafuatayo. Tuna mlinzi, dereva, mpishi, mhasibu, daktari na wakili. Tunapomalizia zoezi ya leo, tazama kifungu hiki. Wewe hufanya nini asubuhi? Tumia maneno kuamka, kunawa, kupiga mswaki, kunywa chai na kupumzika. Mfano, mwanzoni mimi huamka asubuhi, kisha mimi pengo. Ningependa umalizie zoezi hili. Kisha nitatazama majibu yenu na kuwasahihishieni. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.